Okay, baadaye tunakutana na Jawadi akiwa anaongea na simu. Kwenye simu alikuwa anaongea naye ni mwanasheria. Akamwambia vipi, tuko nyumbani hapa nakusubiria. Fanya hima uje bana. Hii kesi lazima tumalize nayo mapema. Akamwambia sawa basi sisi tuko nyumbani. Mama anambia ni nani? Anambia ni mwanasheria. Akamwambia basi haina shida. Akaendelea kunywa zao chai kama kawaida. Sasa huku kwa upande wa pili nakutana na bibie Fei. Fei alikuwa anaelekea chumbani kwa bibie Alia. Akafika chumbani akafurahi kwa siku yangu, akagonga hodi kisha akamvamia vu chumbani kwa, akamwambia he he he. Alia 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 kiko wapi? Alia kiko wapi? Uchukua jisifia nacho. Mtoto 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 kiko wapi? Huyu Alia akamwambia tafadhali sina cha kuongea naye, toka nje. Akamwambia nitoke nje niende wapi? Eti niende wapi? Uchukua jisifia nacho kiko wapi? Akamwambia yani unanikera, nakwambia toka nje. Akamwambia wewe nitoke nje niende wapi? Mpaka uniambie huo kweli, huo mimba gani uliopata? Akamwambia sina cha kuongea na wewe Fei, eh? Yote unifanyia natosha, tafadhali sitaki kusikia chochote, nenda nje. Akamwambia niende nje kwa msingi gani? Yaani mimi nataka nikuambie kabisa, ulikuwa unataka kushindana na mimi, sasa hauniwezi. Nakwambia tena Ali, eh? Ulichukua kibila Jawad, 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 Jawad yuko wapi? Kashajua ukweli wako wote. Yaani sasa ushaibika, Alia. Hauna tena kumkimbilia Alia, nakwambia tena. Huku bibi alikuwa amekasirisha sana, akamwambia nitakuwa, nakwambia tena nitakuwa. Sitaki kusikia jina langu na kitu chochote kunihusu mimi. Toka mbele ya macho yangu. Akamwambia nitoke nje niende wapi? Niende wapi? Mpaka useme ukweli. Ulikuwa na mpango gani? Yaani nakushangaa wewe mwanamke. Siku ile ya engagement yangu ulijifanya wewe unatupenda mimi na Jawad, lakini ulikuwa unazunguka huku bibi akawa anamsikiliza kwa makini, akamwambia ndio ulitaka nifanyaje? Wewe ndio umekuwa chanzo ya maisha yote nayo sasa hivi. Umekuja tu uwepo wako wote umeharibu maisha mahusiano yangu mimi na Jawad. Eti wewe, nikamwambia sikiliza, hayo mimi hayanihusu. Alinipenda mwenyewe. Nakwambia tena alinipenda mwenyewe. Sasa bibi akata ule ugomvi akabidi aende zake kwenye dressing table. Sio yani ajipushe na ule ugomvi, ila bibi Fei ndo kama amepakwa pilipili mdomoni. Ni maneno anamtoka, ambia yani huo ukweli lazima utafahamika. Ulikuwa na mpango gani? Huku bibi alikuwa ameshikwa sana sana na hasira. Yaani anajitahidi tu kumzinga, akamwambia tafadhali Fei nenda nje, sina cha kuongea na wewe. Fei kisha baada ya pale akaondoka zake, ila akabaki bibi akaanza sasa kuvuruga vile vitu vyote vya pale kwenye dressing table, huku akipiga makelele ya Fei, Fei sasa inatosha, inatosha, huku akiwa anaongea peke yake. Akaanza sasa kutafakari, lazima nitafanya jambo la kumkomesha, siwezi kukubali kushindwa hii vita. Hayo maneno alisema bibie Alia.